Kwa ahadi ambazo Jayrutty aliziahidi kwa kushirikiana na Mohamed Dewji, Simba msimu ujao haikamatiki kaka.
Naomba urudie tena kwa mara nyingine Yusufu.
Sinakupa hizo. Alafu hawajaishia tu kwa huyo. Unajua kama unahusishwa na Mabululu.
Simba.
Anahusishwa na mchezaji wa Ahly Tripoli Mabululu. Sasa imagine,
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Mchambuzi Yusufu, kwa namna ambavyo mambo ya kimichezo yameendelea kuwa mengi sana kwa hivi sasa. Karibu sana mtazamaji wa Sanga TV, tuyamulike na kuyachakata. Yusufu, upo vizuri?
Mimi niko vizuri, namshukuru Mungu.
Mambo yanasonga kabisa.
Mambo yanakwenda baada ya ligi kutamatika, sasa hivi tumehamia kwenye usajili.
Tumehamia kwenye usajili.
Na mambo yamekuwa mengi kweli kweli, tetesi zimekuwa nyingi, lakini nia ama baada ya dirisha kufunguliwa tutajua nani ambaye anakwenda wapi, na hizi ndio nyakati ambazo wachezaji wanahusishwa zaidi na timu tofauti tofauti. Tunatazama jana Azam FC wanaanza na Lameck Lawi, mfupa ambao ulimshinda Simba Sports Club, lakini kwa siku ya jana kijana atambulishwa rasmi. Moja kati ya wachezaji ambao nafikiri ni potential kwa wachezaji wazawa, ni mchezaji ambaye anakuwa, ni mchezaji ambaye nafikiri atakwenda kuisaidia sana Azam FC kwa sababu kwanza kachagua timu ambayo haitakuwa na pressure kuweza kupata kile alichonacho, kwa maana atajitengeneza akiwa anajua kwamba timu ambayo niko nayo imenipa imani ya kuwa nicheze kwenye klabu kama Azam FC. Kwa hiyo Azam ameanza, tutaendelea kupeana nani anayo.
Azam wameanza, tutaendelea kwa namna ambavyo na ndo tunaendelea hapa tulipo mimi na wewe. So tutaendelea, unakuwa ni wakati ujao.
Sahihi.
Tunazungumzia wakati uliopo hivi sasa. Miongoni mwa kitu ambacho alikuwa nakizungumza jana na ndugu yako David Pasco, mlikaa pamoja na mkadiscuss kuhusiana na wekundu wa Msimbazi Simba. Na kitu ambacho ulikuwa mnaulizana ni kuhusiana na Simba kwa namna ambavyo walikuwa wamekuja na kauli yao ya kujenga timu, lakini msimu umetamatika, kilichoonekana kimeonekana, matokeo yameonekana. Lakini imekuwa ni fukuto ambayo inaendelea kuhusiana na wachezaji ambao wanaondoka kikosini hapo. Walitaja wachezaji baadhi kama 10 na kitu ambacho alikuuliza Pasco ni kuhusiana na kama Simba inaondosha wachezaji hawa, basi Simba kila timu itakuwa ni mwaka kutengeneza timu kama watafanikiwa kuondoka wachezaji 10 na.
Yes. Ni sahihi kwa sababu ukitazama huu ndo msimu pekee ambao Simba amekuwa na mafanikio makubwa huku akiwa anaitengeneza timu yake. Yaani ni wazi kwamba huu ndo msimu ambao Simba ameweza kuleta wachezaji ambao of course hawajafikia kwenye hayo malengo, lakini unaona kuna namna ambavyo ametoa asilimia ya kile ambacho wako nacho. Nafikiri mchezaji kama Jean Charles anaondoka kama top scorer msimu unatamatika, sio? Ujue amekuta wachezaji ambao tayari wamesha settle standard msimu uliopita, wana uzoefu na ligi yetu, lakini tayari akawa ameonyesha kila alichonacho na kinakwenda kumtangaza kama miongoni mwa washambuliaji bora wa ligi kuu ya NBC Premier League. Lakini mbali na hapo, unatazama golikipa kama kwa maana Musa Pinpin Kamara amekuja ikiwa ni mara yake ya kwanza, anamkuta kipa ambaye alisha settle standard, Djigui Diarra screen protector, lakini alivyopewa imani na mwalimu kwa uwezo wake aliweza kuonyesha kile ambacho uko nacho. Msimu unatamatika anakuwa na clean sheet ambazo zinamfanya kuwa golikipa msimu. Hiko ndo kitu pekee ambacho kwa Simba msimu huu unaweza ukasema amefanikiwa. Lakini mbali na hapo, tazama iko kikosi ambacho wanakijenga kimewapeleka fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, kitu ambacho kiliwashinda wachezaji ambao walikaa kwa msimu muda mrefu, lakini walikuja Simba wakiwa tayari ni wachezaji bora ama wakiwa wamepata muda wa kuweza kuonyesha kile ambacho wako nacho. Kwa hiyo Simba kufanya maamuzi ya kuondosha wachezaji karibia 10 kwangu mimi ni makosa makubwa, na kwa namna ambavyo naitazama Simba ni timu ambayo inahitaji wachezaji watano tu kuweza kujiboresha ili kuweza kufikia hayo malengo ambayo wanajiwekea. Eneo la kwanza ambalo binafsi nalitazama, kama Ayub Lakred anaondoka, Aishi Salma Nura anaondoka, basi Simba anapaswa kupata goalkeeper mwingine ambaye anaweza akaja kumpa changamoto Musa Pinpin Kamara, ama anaweza akawa chaguo la kwanza mbele ya Musa Kamara. Lakini kwenye eneo lingine na kuja kwenye eneo la center back, kama Chef Ondo Maroni anaondoka, na binafsi natarajia kuona akiondoka kwa sababu ya kile ambacho amekuwa nacho mwisho wa msimu na namna ambavyo amekuwa akicheza. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao nafikiri wameigharimu Simba kwenye nyakati tofauti tofauti. Inawezekana hata kuna baadhi ya pointi Simba anazikosa ni kutokana na makosa ya mchezaji binafsi. Kwa hiyo kwa namna ambavyo Chamou Karaboue na Abdulrazak Hamza wameseto ile standard kwa muda mfupi ambao wameingia mbele ya Chef Ondo Maroni ambaye huu ni msimu wake wa pili, Naona kabisa kuna uhitaji wa Simba kuongeza beki mwingine na kuachana na Shefondo Maroni. Lakini anatajwa ama tayari iko wazi kwamba Fabrice Luamba Ngoma hatakuwa sehemu ya kikosi cha Simba msimu ujao. Na kwenye hilo eneo ndo mchezaji pekee ambaye amekuwa na nyakati nzuri, ndo mchezaji pekee ambaye amecheza dakika nyingi kuliko mchezaji mwingine yote pale kwenye klabu ya Simba, kwa maana kwenye eneo la katikati. Unapomtaja Deborah Fernandez Mavambo, Yusuf Kagoma, Augustine Okejepha, Omari Omari, Fabrice Ngoma ndo mchezaji pekee ambaye amecheza dakika nyingi na tumeona kile ambacho ameweza kukiofa. Kwa hiyo kama anaondoka, manake kwa namna yote Simba anahitaji kupata mbadala sahihi ambaye atakuja kuendeleza kile ambacho Fabrice Ngoma alikuwa nacho ama kufanya kwa ziada ya kile ambacho Fabrice Ngoma alikuwa nacho. Lakini hadi hapo wachezaji watatu. Lakini eneo lingine ambalo natamani kuona Simba akiongeza nguvu ni kwenye eneo la mshambuliaji. Steven Desse Mukwala, Leonard Ateba, of course kwa uwezo wao wameweza kufanya kile ambacho amekifanya, mabao 13 kwa Leonard Ateba. Steven Desse Mukwala pia miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na nyakati nzuri, lakini sioni kama ni washambuliaji ambao Simba anawahitaji kulingana na mashindano ambayo anashiriki. Kwa hiyo nafikiri ni nyakati sahihi za kuachana na mmoja kati yao kuleta mchezaji mwingine, kwa sababu taarifa ambazo zipo ni kwamba Simba wanataka kuachana na Leonard Ateba, lakini ukumbuke Ateba ameingia dirisha dogo, maana yake mkataba wake ni mgumu kuweza kuvunja, aidha waweze kumpeleka kwa mkopo. Kwa hiyo kumpeleka tena kwa mkopo maana yake unakuwa unalipa gharama mara kwa maana unamlipa mshahara wake, lakini hakuna ambacho unanufaika nacho. Kwa hiyo mkataba uko hivyo, na Simba hadi hivi sasa bado wako kwenye mazungumzo na Leonard Ateba kuangalia namna gani ambavyo wanaweza kila mmoja kanufaika kulingana na kile ambacho kilichopo. Lakini eneo langu la mwisho ni kwenye eneo la namba 10. Nafikiri ndio eneo pekee ambalo ili tuitaje safu ya ushambuliaji bora, uhai unaanzia kwenye hilo eneo. Uwe na mchezaji ambaye ni mbunifu, mchezaji ambaye ana uwezo wa kufanya vitu vitokee, ategemei jitihada za mchezaji mwingine ama kutegemea fomu yake kuweza kuzishinda mechi. Ndo mchezaji ambaye kwa asilimia kubwa sana anacheza akiwa analitazama lango, na ndo maana kwa hivi karibuni watazama wachezaji wengi kwa maana wachezaji wengi wa ligi kuu, msimu unatamatika, unaangalia mshambuliaji bora unakuta ni kiungo mshambuliaji, kwa maana anacheza eneo namba 10 ama kama ilivyokuwa msimu jana Stephane Aziz Ki, lakini msimu ni Jean Charles Ahoua. Kwa hiyo ili uwe na safu ya ushambuliaji bora lazima uwe na wachezaji ambao wana ubunifu. Of course Jean Charles Ahoua ni mmoja kati ya wachezaji wazuri, lakini bado huwezi kumpa garantia kukupa kila alichonacho kwenye kila mechi. Na ukimtazama Jean Charles Ahoua ni kama anachagua mechi za kucheza, anachagua mechi za kuweza kuonyesha kila alichonacho. Na ndio maana unakuja kwenye hizi mechi kubwa za ligi kuu Tanzania bara, Simba dhidi ya Young Africans, Azam dhidi ya Simba, Singida Black Star dhidi ya Simba, hajawa na nyakati nzuri sana ambazo unaweza ukawa unamtaja kama mchezaji wa kujivunia, lakini mmoja kati ya wachezaji ambao amekuwa na mchango mkubwa. Nafikiri hapa Simba ambapo amefikia kuna mchango pia wa Jean Charles Ahoua. Kwa hiyo Jean Charles Ahoua anahitaji msaidizi, kwa sababu ukitazama mbadala wake unaweza ukamtaja kama mchezaji kama Awesu, Ali Awesu. Lakini Awesu msimu unatamatika hadi hivi sasa, ukitaja kwenye zile renki za kufunga ama assist bado huwezi ukamtaja kama mchezaji bora. Kwa hiyo ni eneo pia ambalo Simba wanapaswa kulitazama. Lakini eneo lingine la mwisho kabisa, kwa maana hapa anakuwa wachezaji jumla 6 sasa, anahitaji kupata winga mwingine, na tetesi ambazo ziko Simba anahusishwa na mchezaji Oscar Kabwit kutoka TP Englebert Mazembe, lakini pia taarifa zinazungumzwa kwamba anahusishwa pia na mchezaji wa Al Hilal Omdurman Mugisha.
Kabi Mugisha.
Mmoja kati ya wachezaji pia ambao wamekuwa na
Nguvu yake kumleta Tanzania Mugisha imekuwa ni kizungumkuti.
Jairuti, si yuko pale? Taarifa una?
Kwa hiyo lolote inaweza likatokea.
Ukirudi niliposti juzi watu wakaanza kusema sijui Simba hana uwezo wa kumleta mchezaji aina ya Kamugisha.
Kamugisha.
Lakini kwa ahadi ambazo alizitoa Jairuti ikiwa atazitimiza, Kamugisha ni jambo la muda tu.
Naomba urudie kauli kwa ahadi.
Kwa ahadi ambazo Jairuti aliziahidi, kama ataamua kuzitekeleza kwa kushirikiana na Mohamed Dewji, Simba msimu ujao haikamatiki kaka.
Naomba urudie tena kwa mara nyingine Yusufu.
Sinakupa hizo. Alafu hawajaishia tu kwa huyo. Unajua kama unahusishwa na Mabururu.
Simba.
Anahusishwa na mchezaji wa Ahli Tripoli Mabururu. Sasa imagine Kwenye eneo la namba 10 una mchezaji kama Fei Toto, pembeni kwa maana kulia na kushoto una Elie Mpanzu na Kamugisha, alafu unakuja kwenye eneo la striker anasimama striker katili MABULULU. Nini ambacho kinakwenda kutokea msimu ujao?
MABULULU aliyoyafanya tumeyaona, kila mtu anajua uwezo wake. Ni aina ya striker ambao Simba wanatakiwa kufanya jitihada kumpata na wakiwa wana mashindano ya klabu bingwa barani Afrika msimu huu.
Ya Simba kama ambavyo nimezungumza, kwa kikosi chao hawapaswi kuvunja hayo matumaini kiasi hiko. Wao watafute wachezaji wa maana wasiozidi wanne, yani wagali, yani vunja benki. Na taarifa ambazo ziko tayari, Simba ameanza baada ya kikao cha mwisho cha baraza, mambo ambayo alikuwa anajadiliwa ni miongoni mwa usajili, lakini wanazungumzia pia swala la pre-season. Simba msimu huu anakwenda kuweka pia kambi yake nje ya Tanzania. Kwa hiyo hiki kikao kilikuwa na manufaa makubwa sana, japokuwa wengi wanazungumza watu ambao walipaswa kujadiliwa pia walikuwepo kwenye hiki kikao, lakini kikao ambacho naamini kinakwenda kuleta mapinduzi makubwa sana kwenye klabu ya Simba.
Yusufu, miongoni mwa wachezaji ambao wamejadiliwa katika kusajiliwa Simba ni miongoni mwa wachezaji hatari sana. Umemzungumzia MABULULU, umemzungumzia Claude Mugisha kutokea Al Hilal. Hawa ni wachezaji wa aina gani? Kwa hiyo kama watafanikiwa kuja katika ligi yetu ya Tanzania, tuanzie na MABULULU.
Tukianza na MABULULU, nafikiri hakuna goalkeeper ama mshambuliaji ambaye anatamani kukutana na MABULULU kulingana na ile energy ambayo yuko nayo, lakini uwezo wa kusoma movement za mabeki wa timu pinzani, lakini uwezo wa kujiposition kwenye maeneo pale ambapo inahitajika kuweza kufanya vitu vitokee. MABULULU amethibitisha hilo kwenye nyakati tofauti tofauti, na ndio maana akuwa miongoni mwa wachezaji ambao pia walifunga mabao bora sana kwenye michuano ya kimataifa, na akawa anatajwa kama miongoni mwa wachezaji ambao wana nyakati nzuri sana, na sio tu kutajwa, alichukua ile tuzo, sio kama unakumbuka. Kwa hiyo ni mmoja kati ya wachezaji ambao ukimpata, yani Simba kama watamkosa MABULULU basi wampate hata Shalulile, Peter Shalulile watamkosa MABULULU.
Simba kama
Peter Shalulile mkataba umeisha bana.
Waende wakapiga hodi.
Wagonge hodi na naona kabisa Simba inakwenda kubadilika msimu ujao. Kwa taarifa ambazo niko nazo, Simba msimu ujao kaka, dabi Yanga wajiandae mara mbili.
Naomba urudie hii kauli yako, huenda nikakisave hiki kipande nikakeke akiba. Kwa usajili ambao unao mpaka hivi sasa Yusufu, ni kwamba
Kwa taarifa ama majina ambayo yanatajwa kwenye klabu ya Simba hadi hivi sasa, kama watafanikiwa kuja kwenye klabu ya Simba, basi msimu ujao ili uweze kumfunga Simba lazima muwe 12 ndani ama 11, kwa maana 13 na kuendelea.
Simba
Imagine MABULULU yule, MABULULU sioni beki wa kumkaba. Kama Soa tu juzi jana anasema kwamba mabeki ni kama nyanya zilizochacha.
mabeki wa Tanzania ni kama nyanya zilizochacha.
Sasa tazama uwezo wa Soa halafu na mplasi MABULULU. Ndo MABULULU yuko sasa kwenye ligi kuu ya NBC Premier League. Si kuna mabeki wataomba maji uwanjani. Kwa majina ambayo niko nayo na yanayotajwa kwenye klabu ya Simba, kama watafanikiwa kuja, Simba inakwenda kuwa klabu tishio sana msimu ujao.
Ni kwamba Simba imeamua msimu ama Simba imepanic kuelekea msimu ujao.
Imechoka matusi kaka, matusi haya yanatukanwa nje ya uwanja, Simba ameyachoka. Mohamed Dewji sasa hivi ndoto yake ni kuona Simba anatwaa kombe la kafu, iwe shirikisho ama klabu bingwa barani Afrika. Na msimu huu Mo Dewji anaongeza nguvu kwa kushirikiana na Jairuti. Anaweza akamwambia tu ili basi kwanza tuliache, twende tukavunje begi kumleta MABULULU. Wanampata MABULULU, Jude Mugisha, mwamba huyo hapa. Alafu kwenye eneo la katikati wanaangalia nani ambaye anatufaa. Pia usisahau kuwa Stefana Ziki pia ni miongoni mwa wachezaji, kwa maana Faisal Salum Fei Toto ni miongoni mwa wachezaji.
Basi ni naye anatajwa.
Kwa hiyo msimu huu kwa majina ambayo Simba anayo na anayotajwa, kama atafanikiwa kuyaleta, nafikiri Simba inaweza kwenda kufanya makubwa zaidi msimu ujao. Sio tu tunazungumza ili kujifurahisha ama maneno, lakini kwa taarifa ambazo niko nazo, Simba msimu huu amedhamiria kufanya ubaya ubwela patituna. Kama umesikia hiyo kauli imeanza kuvuma tayari.
Ni kwamba tayari mwanga unaanza kuonekana mwanga mzuri mbele katika kikosi cha Simba.
Hakika, kwa sababu msimu huu hawakuwa na kikosi bora, lakini kwa namna moja ama nyingine amejaribu kuonyesha kwa jitihada ambazo alileta wachezaji wakaweza kumvusha. Na of course msimu uliopita alikuwa anapambania nafasi ya tatu, lakini msimu huu si ndio huyu nafasi ya pili. Maana yake uhakika kwenda kushiriki michuano kimataifa upo. Sasa kwenye mashindano ambayo anakwenda, uweze ukaenda na striker kama Valentino Mashaka Mashaka, uweze ukaenda na striker kama Ateba. Lazima uvunje benki kweli kweli. Na moja na msimu huu ligi inaweza ikawa ngumu vibaya mno msimu ujao.
Msimu
Imagine Ibenge yuko ndani ya ligi kuu ya NBC Premier League, alafu kuna Miguel Gamondi Singida Black Star tayari, Iko rasmi. Mokwena anatajwa kuja kwenye klabu ya Young Africans, kama si Mokwena ni kocha yule ASEC Mimosas pia anatajwa. Mmoja kati ya makocha ambao wamezalisha vipaji vingi sana. Kama atafanikiwa kuja, basi ligi yetu msimu huu inaweza ikawa inavutia zaidi.
Na ni testi tofauti tofauti ambayo kila mwaka inazidi kubadilika.
Ehe, unaona kwenye kila msimu tunajaribu kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Ehe, kwa hiyo haikuwa rahisi sana kufanikisha kocha kama Ibenge kuja kwenye klabu ya Azam. Lakini tazama hivi sasa timu kama Singida Black Star naye anaonyesha ubavu kuleta makocha ambao tayari wamesha settle standard kwenye kata tofauti tofauti. Mzee wa Totoka uta yupo ligi kuu msimu.
Yusufu, kwa ulichoyaongea kuhusiana na Simba, ni wazi mpinzani ajipange kuelekea msimu ujao.
Sio tu ajipange, yani awe tu timamu kujua kwamba msimu ujao kumfunga Simba basi uwe na nguvu ya ziada. Lakini pia nikitazama kwenye kikosi cha Yanga nafikiri wamekuwa na nyakati nzuri sana msimu huu, wametoa makombe karibia matano, si haba, ni jambo ambalo ni kubwa sana kwenye mpira. Amevunja rekodi ambayo hakuna ambaye ameiweka hiyo rekodi, kwa maana ni rekodi ya pekee yake ambayo ameweka Young Africans. Kwa hiyo pia sioni Engineer Said kama atafanya mabadiliko makubwa zaidi, ni kwenda kuboresha kwenye maeneo tofauti tofauti, kwenye eneo la beki wa pembeni, kwa sababu Yao Kouassi amekuwa na nyakati ambazo sio nzuri, lakini nafikiri Bakari Nondo Mwamnyeto ameshindwa pia kutoa ule ushindani ambao wengi walikuwa wanautarajia. Kwa inawezekana akaangalia namna gani ya kuongeza beki kwenye ile eneo, kwa sababu asilimia kubwa ya mabeki wake ambao wanacheza kwenye ile eneo la kati, kwa maana ma center back wote ni wazawa. Kwa hiyo ana hiyo nafasi. Ameondoka Musonda, ameondoka Jonathan Ikangalombo, lakini pia Stephane Aziz Ki yupo. Anatajwa pia Clement Mzize anaondoka. Kwa hiyo kama anaondoka wachezaji, maana yake pia utegemee maingizo mapya. Na sifikiri kama pia kwenye level ambayo Yanga amefikia anaweza akaenda kuleta wachezaji wa bei che. Lazima ahakikishe namna gani ambavyo anajiimarisha kuelekea msimu ujao, kwa sababu msimu huu hakuwa na nyakati nzuri sana kwenye michuano ya kimataifa, lakini this time nafikiri ndo wakati wa kuangalia wapi ambapo alikosea, kuangalia namna gani ambavyo anauanza msimu mpya.
Yusufu, tumezungumza mengi sana mimi na wewe. Natumai kama una lingine la kumalizia ni fursa hiyo kwa namna ambavyo tunaimulika ligi kuu soka Tanzania bara.
Ligi kuu imekuwa na nyakati nzuri sana, lakini kwenye maswali ambayo amekuwa akiulizwa nani MVP, lakini pia unatazama golikipa ambaye ndo amechukua clean sheet na kuwa golikipa bora kwa maana ya Musa Pimpin Kamara. Je, ni bora kiasi hiko kumzidi mchezaji kama Djigui Diarra? Na ukumbuke Diarra kwenye post yake, kwenye comment yake alienda kuposti kwamba yeye ni bora, sio?
Of course.
Of course kwangu mimi nikimtazama, nikianza na Diarra kabla sijaja kwenye MVP, nafikiri kwangu mimi inawezekana kwenye namna moja ama nyingine Diarra labda alianza msimu vibaya, kwa sababu sio tu Diarra alianza msimu vibaya, lakini ni wazi kwamba Yanga kiujumla ameuanza msimu vibaya. Ameanza kwa kushinda goli 1-1, akauoni ile chemistry ambayo alikuwa nayo msimu jana, hadi nafika hatua naona kwamba inatosha Miguel Gamondi kuondoka, manake hawakuwa nyakati nzuri hadi wanaruhusu kufungwa na Tabora United, Azam FC.
Of course, Tabora United, Azam FC.
Hawakuwa na nyakati nzuri sana, lakini baadaye wamejipata na tukaona namna ambavyo waliimarika. Na kama ambavyo unajua, wa kwanza kucheka ndio huwa wa mwisho kulia, ndicho ambacho kilitokea. Kwangu mimi nafikiri Kamara alinufaika kulingana na nyakati nzuri ambazo Simba alianza nazo msimu, na ndio maana ikafika hatua tayari yeye akawa amesha settle standard, anajua wapi pa kuanzia ama pa kuendelezea. Wakati huo ndo Diarra anajaribu kujitafuta, kuangalia namna gani ambavyo anaweza kurudia ile ambao, kwa maana kuvurudia rekodi yake ambayo alikuwa ameifanya msimu juzi ambayo ya kuchukua golikipa bora. Kwa hiyo kwangu mimi ukiniwekea kwenye madaraja ya yupi wa kwenda naye, mbali na kuwa Kamara ndo mwenye clean sheet nyingi msimu huu, lakini bado mimi nitaondoka na Diarra kwa sababu ni moja kati ya wachezaji ambao ni wazuri kwenye kuanzisha mashambulizi, lakini pale ambapo timu inashambuliwa unaona namna ambavyo huwa anaituliza timu na kuanzia chini anatengeneza mashambulizi. Ni moja kati ya magolikipa ambao hahitaji ushauri wa daktari kuweza kujua kwamba alistahili kuwa golikipa msimu huu, kuwa golikipa bora msimu huu. Lakini Kamara ananufaika kwa sababu kwanza Simba ilikuwa kwenye nyakati nzuri, lakini pia inawezekana Kamara Simba kukosa ubingwa pia kuna asilimia za Kamara yani Simba kukosa ubingwa mbali na kuwa lawama zimekuwa nyingi kwa uongozi, lakini pia nafikiri Kamara amehusika Kuweza kuinyima pointi Simba kwenye kati tofauti tofauti. Utakumbuka mechi ya dabi ya kwanza, mpira ulikuwa unatoka nje ule, lakini makosa yake, haya makosa huwezi kumkuta Diarra anafanya hata mara moja. Yaani yale makosa ambayo aliyafanya huwezi kumkuta Diarra anafanya hata mara moja. Narudi kwenye mechi dhidi ya Coastal Union hapa KMC, Simba anaongoza mabao mawili, lakini akawa anafanya makosa ambayo alikwenda kuigharimu timu. Kwa hiyo kwangu mimi Kamara ni moja kati ya wachezaji ambao ni wazuri wenye sifa za Diarra, lakini bado hajafikia kwenye hiyo level.
Tumalizie na MVP.
Tumalize na MVP. Kama ningepewa nafasi ya kupiga kura, ningefuata zile njia ama method ambazo zinamfanya mchezaji kuitwa MVP. Tutaangalia magoli, tutaangalia assist, au tutaangalia timu imekosa ubingwa wala nini. Tutaangalia mchango wake. Kumbuke huu ni msimu wake wa kwanza Jean Charles Ahoua, na huu unakwenda ni msimu kama wa pili sikosei kwa Pacome Podo Zouzoua. Hiki ambacho amekifanya Jean Charles Ahoua, wameshindwa wachezaji wengi sana ambao wamesajiliwa msimu huu. Wengi kina Prince Dube wote wameshindwa. Kwa hiyo hiki ambacho amekifanya Jean Charles Ahoua anastahili pongezi kubwa, na kwangu mimi bila kumung'unya maneno, Jean Charles Ahoua anastahili kuwa MVP msimu
Tuweke nukta Yusufu, natumai tutakuja tena kuzungumza mengi. Kwa leo anatosha, tutapata muda mzuri na tutapata wasaa mzuri kwenda kuchagia. Shukrani sana ndugu yangu.
huu. Nikutakie kila la heri.